Katika miji yapo maeneo ambayo kutokana na miundombinu yake na kuchelewa kufikiwa kwa baadhi ya huduma muhimu hufananishwa na mazingira ya vijiji. Sasa maeneo hayo katika miradi ya kusambaza umeme vijijini hutambulika kama maeneo ya vijiji miji, yani peri-urban. Kata Naliendele ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani, mtaa wa Pachoto unatambuliwa na REA na kufikishiwa huduma ya umeme kwa mara ya kwanza, ambapo leo hii naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Dotto Biteko amefika kuwasha umeme kisha kutoa salamu kwa wakandarasi.
Na mkandarasi mwenye nguvu ni yule ambaye hasubiri sana mpaka alipo ndio afanye kazi. Wewe si una hela, jenga, tutakulipa. Tumelipa mabilioni ya pesa, sitaki kusikia kisingizio sijalipwa. Wewe huna uwezo, acha wako wengine watafanya kazi. Sisi tutakulipa kwa wakati ambao hautachelewa kupata hela yako. Kwa hiyo miradi tulionayo iko mikononi mwenu. Nitarudi hapa baada ya miezi mitatu. Kama sitakuja mimi, naibu wangu atakuja. Tutafanya tathmini. Na leo msicheke na mtu. Mkicheka na hawa watu, hawa wananchi hawatatuelewa.
Akiwa katika kijiji cha Nachenjele halmashauri ya wilaya ya Mtwara ambako amewasha umeme wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, naibu waziri mkuu Dr. Dotto Biteko akawataka wananchi kuondoa tofauti za vyama na badala yake waunge mkono maendeleo.
Kwa mfano, Mama Samia anafanya kazi nzuri, hata wa upinzani mkisema anafanya kazi nzuri si dhambi. Sisi tunakuwa mfano, tunamtaja Samia hapa tukijua ni wa chama kingine, lakini kwa habari ya maendeleo tunasema anafanya kazi nzuri. Kama ni kuungwa mkono, na mimi nawaomba mumuunge mkono kabisa. Tunacheleweshana kwa sababu ya kuangalia vyama. Tunacheleweshana kwa sababu tunachukua muda mwingi kuangalia chama cha mtu badala ya mazuri yake.
Mbunge Shamsa alikuja akasema kuna maeneo mengi, pia kuna vitongoji vinne havijafikiwa na umeme, kuna shule. Naomba tumuongezee wigo wa kazi maeneo yale yafikie. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Shamsia alikuja ofisini kwetu, tulimsikiliza na tulimuongezea kilomita 2.
Mbunge wa Nanyamba Abdalla Chikota, ambaye pia ni katibu wa wabunge wa mkoa wa Mtwara, akaeleza namna wanavyopata changamoto kuwajibu wananchi juu ya ahadi wanazozitoa kuhusu umeme.
Yaani kutana na swali la REA, mbunge unajifanya kupekua notebook, sio kwamba kuna vitu unaandika, unajipanga sana, unakumbuka wakati ule nilijibu vipi na sasa nijibu vipi. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tuogopa sana teknolojia. Wananchi hawa wana simu, unaposema mwezi wa pili wanakurekodi. Mbunge ulisema mwezi wa pili, mwezi wa tatu ukifika pale, ukisema mwezi wa tano wanakurushia klipu. Yaani anayekuheshimu anakurushia klipu. Mbunge, sikiliza hicho. Kwa hiyo tuogope sana teknolojia na msituweke katika mazingira magumu sisi wawakilishi wa wananchi.
Kwa kupata umeme kwamba tunafarijika, lakini pia tuna furaha. Kwa sababu gani?
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu,
Umeme una fursa nyingi ambao kwamba unaweza kutuwezesha sisi kama vijana, lakini pia kama wananchi kuweza kuendesha shughuli zetu mbalimbali.
nikuombe
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Dotto Biteko amehitimisha ziara yake mkoani Mtwara ambayo ilianza jana Novemba 14, 2023 kwa kutembelea miradi ya gesi asilia. Hii ni ripoti ya Khomein TV, inaitwa Juma Mohamed.